Ni utata ambao unaendelea kuizonga nchi baada ya sherehe za kuidhinishwa kwa katiba mpya, huku viongozi serikalini wakitofautiana kuhusiana na mwaliko wa rais wa Sudan Omar al-Bashir, waziri mkuu akitangaza hadharani kutoridhishwa na mwaliko huo.
We must foster good neighborliness. That is very important. That's why we invited neighbors to come. Lakini kama una jirani ambaye ni mchawi, umwaliki mchawi kwa karamu.
Al-Bashir coming was not a secret.
To my knowledge, the two principal gave a responsibility to Ambassador Muthaura and Mohamed Isakia to coordinate the event.
Raila amesisitiza kuwa mwaliko wa Bashir huenda ukashushia Kenya hadhi yake duniani, sehemu ambazo hazijapokelewa vyema na baadhi ya mawaziri na wabunge ambao wamekariri kuwa Kenya haijakiuka sheria yote, hasa ikizingatiwa makubaliano ya kongamano la 13 na la 15 la viongozi wa mataifa ya bara Afrika.
That we are going to look very bad in the eyes of the international community if we allow somebody who has been indicted to come and spoil the party for us here.
Kwa nchi ya Kenya ilikata na ikaamua kuwa tutamwalika rais huyu aje, kwa sababu sisi hatuna hilo jukumu wakati huu, kwa sababu jumuiya ya nchi za Afrika ziliamua kuwa hatutajihusisha na kujaribu kumkamata huyu rais akikuja hapa nchini kwetu.
The invitations that go out do not just go out to an individual. They are going to the people of Sudan to be represented in the ceremony through their elected leader, who happens to be President Omar Bashir. And we should be thankful to him that he took the risk of an international warrant against him to travel out of Sudan to honor the people of Kenya.
Isitoshe, serikali imesisitiza kuwa makubaliano ya ushirikiano wake na mahakama ya kimataifa bado yapo na kwamba mwaliko wa Bashir na makamu wake Salva Kiir humu nchini ulilenga kupiga jeki makubaliano ya amani hasa katika taifa la Sudan kabla nchi hiyo kuandaa kura ya maamuzi mwezi Januari mwaka ujao. Isitoshe, serikali imeyataka mataifa ya nje kuheshimu msimamo wa taifa la Kenya na kusisitiza kuwa tarehe 27 ilikuwa siku ya kihistoria na kwamba si kosa kualika mataifa jirani ikiwemo taifa la Sudan.
One of the guaranteeing powers, guaranteeing countries of the CPA would want to embrace the entire of the Sudan at this particular time as they prepare to have Southern Sudanese go for the referendum.
Zubeida Koome, KTN Leo.
But let us not beat about the bush.